Ujambo na karibu sana, hii ni Bongo Supa Media. Takribani watu 35 wameuawa baada ya Israeli kufanya mashambulizi ya anga katika mji mkuu wa Yemen, Sanaa na mkoa wa Al-Jawf, siku moja baada ya kuwalenga viongozi wa Hamas katika mji mkuu wa Qatar, Doha. Wizara ya Afya ya Yemen ilisema Jumatano kwamba watu 131 walijeruhiwa katika uvamizi wa Israel dhidi ya Sanaa na Al-Jawf. Ilitaja takwimu hizo kama idadi ya awali, ikionyesha idadi hiyo inaweza kuongezeka huku timu za uokoaji zikiendelea kuwatafuta waathiriwa. Wizara hiyo ilisema uvamizi huo ulipiga maeneo ya kiraia na makazi, ikiwa ni pamoja na nyumba katika kitongoji cha Sanaa cha Al-Tairi, kituo cha matibabu kwenye mtaa wa 60 kusini magharibi mwa mji huo, na boma la serikali katika mji mkuu wa Al-Jawaf na Al-Hazm. Na mashambulizi hayo yamefanywa kwa njia za anga. Pengine unajiuliza ni sababu gani ambazo zimepelekea. Sababu kubwa ambayo inafanya Israeli yamshambulia Yemen ni eneo linalodhibitiwa na Houthi. Ni kwa sababu ya mzozo unaoendelea kati ya Israeli na wapiganaji wa Houthi wanaoungwa mkono na Irani. Mashambulizi ya Houthi dhidi ya Israeli. Houthi wamekuwa wakirusha makombora na ndege zisizo na rubani, yani drones, kuelekea Israeli tangu mwaka wa 2023. Lakini pia mgongano wa kieneo, kwa maana kwamba Houthi ni washirika wa Irani ambayo pia inasaidia Hamas na Hezbollah, wapinzani wa Israeli. Hivyo Yemen inashambuliwa kutokana na kuwa na kundi hili la Houthi ambao hawa wanashirikiana moja kwa moja na wapinzani wakali wa Israeli ambao ni Irani. Lakini pia hawa Houthi ambao wanapatikana Yemen wamekuwa wakifanya mara kwa mara mashambulizi katika nchi ya Israel. Ndio maana Israel imejibu mapigo na kuwa zaidi ya watu 35, lakini pia zaidi ya watu 131 wamejeruhiwa.